Ni Zawadi Machibya. Karibu tena katika Sauti ya Rhapsody leo Ijumaa Januari 29, 2021. Ujumbe huu unakujia kutoka katika Rhapsody of Realities ambayo ni tafakari maalum ya neno la Mungu ya kila siku ili kuleta uhalisia wa neno la Mungu katika maisha yako ya kila siku. Mafundisho haya yanatoka katika kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia, na ni kitabu ambacho tayari kimeshatafsiriwa kwa zaidi ya lugha zaidi ya 2000 duniani na bado kinazidi kutafsiriwa katika lugha nyingine nyingi zaidi. Kitabu na mafundisho haya yametayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, anakupenda wewe binafsi. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 30, nalo linasema, lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Tunaposema Mungu anakupenda, hiyo ina maana gani kwako? Upendo ni nini? Upendo ni ile thamani ya mtu inayopendeza ambayo inakupa hali ya umuhimu wake kwako kama kitu cha neema na upendeleo wa kipekee kwako. Kwa hiyo, kwamba Mungu anakupenda inamaanisha wewe ni maalum sana na wa thamani kubwa kwake. Wewe ni wa thamani sana kwake kiasi kwamba anachukua hata rekodi ya nywele za kichwa chako. Yesu alisema kila unywele wa kichwa chako umerekodiwa au kupewa namba. Tambua, hakusema umehesabiwa kwa idadi. Hii ina maana kuwa kila uoto wa nywele kutoka kichwani kwako una number code au msimbo kutoka kwa Mungu. Hakuna unywele unaoanguka bila yeye Mungu kuwa na rekodi yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyotutunza kila mmoja wetu. Ikiwa utaelewa upendo wake kwako, kulia kwako kote na kujionea huruma mwenyewe kwa sababu ya kile unachopitia hakutakuwa na umuhimu wowote. Hutatoa nafasi ya ubinafsi na tamaa. Anakujali sana, anakupenda wewe binafsi kipekee kabisa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27, neno linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Neno kila kimoja peke yake au particular kwa Kiingereza ni meros kwa Kigiriki, likimaanisha kiungo kimoja kimoja kipekee, yaani chambua kila kimoja dhahiri. Biblia toleo la tafsiri ya Amplified Classic inasema, ninyi sasa kwa pamoja ni mwili wa Kristo na kila mmoja mmoja ninyi ni viungo vyake, kila sehemu moja kwa nyingine na tofauti, kila mmoja akiwa na nafasi yake na kazi yake. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29 anasema, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Hii ni ajabu sana. Huku kukiwa na hofu yote na kukatishwa tamaa katika ulimwengu wa leo, Bwana Yesu anakuletea ujumbe huu kama ishara ya upendo wake kwako. Anakufanya unawiri kupitia neno lake, kukuinua kiroho na kukutia nguvu katika imani yako, kwa sababu anakuthamini. Wewe ni mtu maalum sana kwake. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Neno alilotupa au bestowed kwa Kiingereza pia lina maana kwa ufahari au lavished Kiingereza. Baba kwa ufahari mkubwa amekupa upendo wake. Ni upendo usio na kikomo.
Utukufu kwa jina lake milele. Maombi. Baba mwenye haki na upendo mkuu, asante kuwa umenipenda kwa upendo wa milele. Mikono yako ya upendo imefunguliwa na kunyooshwa kunikumbatia mimi, na upendo wako kwangu hauna masharti na ni wa milele. Kila siku natembea ndani yake, na pamoja nao ufahamu wa upendo wako usioshindwa. Hata nimekuwa njia ya upendo wako kumiminika katika mazingira na dunia yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1, na pia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, na katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 3, na pia Warumi sura ya 8 mstari wa 35 hadi 38 katika tafsiri ya TLB. Kwa leo tunaishia hapo. Kama una maswali ama ujumbe, basi unaweza kuniandikia kupitia WhatsApp alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.